Basi nafasi hii nimkaribishe Ustazi Hamza, naye atakuja kushare na sisi yale ambayo. Ongeza makofi yako tena kwa ajili ya yale maneno ya utajiri, maneno ya thamani, maneno ya utukufu ambayo utayasikia kutoka kwake. Yeah.
Haleluya. Wafalme. Ila sio siri leo mmepoa. Au ndio semina ilivyo? Semina kweli ni semina, eh? Kwa kweli tunamshukuru Mungu ambaye ametupatia wakati huu wa dhahabu kwa kweli. Hebu jiambie, huu ni wakati wa dhahabu. Sio rahisi, watu saizi wako wanaelekea makwao na nini, sisi tumetoka makazini, tumesema tukae hapa tusikilize neno la Mungu kwa muda wa siku tatu tu. Na tulikuwa tumeweka program kwamba tusitumie zaidi ya masaa mawili. At least tu tunaongea watu watatu, nusu saa, nusu saa, alafu nusu saa tutoe kwenye ili tuweze kushare kwa yule ambaye amejisikia jambo fulani kuchangia, ili tuweze kupata ile thamani ya maana ya semina. Alafu baada ya hapo, kwa sababu kuna watu wengine wanaenda mbali, basi waweze kufika na kesho asubuhi waweze kuamka. Unajua, inanikumbusha sisi kwetu kule msikitini kuna shekhe mmoja bwana alikuja kutoa mawaidha. Mimi nitatumia nusu saa tu. Alikuja kuzungumza. Sasa walikuwa wamekaa watu wengi sana. Akapiga vitu. Watu wakasikia. Lakini anaondoka mmoja mmoja. Kadri anavyoongea anaondoka mmoja mmoja. Ila kulikuwa na mcha Mungu mmoja amekaa kama Pastor Yohana hapa, analia. Analia, yani kila akiongeza analia. Kwa hiyo akaachana nao, akasema huyu mbona niendelee kumliza huyu. Niendelee kufanyaje? Maneno yanamkolea na mimi niongeze. Basi kapiga kapiga kapiga, akabaki mwenyewe tu msikitini huyo. Bwana akaongea mwisho akafanyaje? Yakaisha. Baadaye wakasalimiana wakaagana, lakini akamuuliza, bwana, ulilia sana bwana. Kwa nini? Asema unajua hapo uliposimama hapo kuna mswala wangu, kuna mkeka wangu, yani mkeka ule ulipo siwezi kwenda nyumbani ndo wa kukalia. Yani kama sio mkeka ule sasa. Mimi nilijifunza tokea huko nikiwa nahubiri, ndio naangalia mudi wa watu hivi wananielewa au nawachelewesha. Haleluya. Ya unajua ukitaka kuwatoa watu uchovu sometimes kuna namna fulani. Mimi naomba niseme jambo moja. Haleluya. Saa 2:20 takiwa niwe namaliza. Tuna semina ya siku tatu tuliitamani sana. Lakini makusudio yetu ya kuwa na mazungumzo haya, tuna jambo liko mbele yetu kubwa, tena sio jambo la mchezo, na mfanyaji wa hilo jambo ni wewe. Sema ni mimi. Wewe ndio unayotakiwa kufanya hili jambo, kwa sababu ya jambo lenyewe sio kubwa kwa mtu mwenye Kristo. Tukaona ni bora tukae kuzungumza ili tuweze kuwekana sawa, ili muda wa kulifanya hilo jambo litakapofika, basi kila mmoja aweze kuwa na hamu na kuona hili jambo ni langu, sio la Pastor Caesar, sio la Sheikh Hamza, sio la Pastor Dan, sio la Pastor Os, bali hili jambo ni langu. Sio, mnanielewa vizuri? Kwa hiyo usipojua kama hili jambo ni langu, tukakubaliana ufanye jambo fulani, ukisema unaenda kulifanya kwa niaba ya Pastor Caesar au ya Sheikh Hamza, lile jambo litakosa baraka za Mungu na litaleta faida kubwa, au sio? Halitaleta faida kubwa. Nimependa sana mazungumzo ya wote waliotangulia. Sema chochote alikuwa anatuwekaweka vizuri. Baba ametuwekea msingi mzuri sana, Na jitu la Mungu likasisitiza. Lakini nachotaka kusema hapa ni nizungumzie sana maneno aliyozungumza Pastor Caesar hapa juu ya habari ya gharika na Mungu kuahidi kutoigharikisha tena. Yale maneno ni ya msingi sana na ni maneno ya kweli. Ile gharika ya Nuhu ilikuwa hatari sana. Ilikuwa hatari sana. Ukijaribu hata kuangalia ile movie ya Nuhu, unaona kama Mungu alikuwa katili sana, eh? Fyeka watu, millions of people walikufa, walipona watu wachache sana katika lile safina. Kwa hiyo Mungu akaahidi hatofanya hivyo tena. Lakini tusirelax kwa sababu ya maneno haya kwamba Mungu hatofanya tena ile gharika. Kwa sababu gani? Vipo vipindi vya dhiki, sio gharika, bali nini? Dhiki. Dhiki ya maisha itakukuta wewe. Hupigwi na gharika na Mungu, ila kwa sababu ya kutofuata maelekezo ya Mungu utapata nini? Dhiki. Amen. Naomba tufungue kitabu cha Marko sura ya 13 mstari wa 19. Kama kuna mtu mmoja anaweza kusaidia. Marko 13 mstari wa 19. Kwa maana
19, eh? Okay, anasema kwa maana siku hizo zitakuwa ni za dhiki, zitakuwa na dhiki jinsi isivyokuwa tangu mwanzo wa kuumbwa,
zitakuwa na dhiki. Tangu mwanzo wa kuumba
wa kuumba alipoumba Mungu hata sasa, wala haitakuwa kamwe. Na kama Bwana asingelizingatia siku hizo,
asingelizikatiza siku hizo,
siku hizo
asingeokoka.
asingeokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule aliwateua, amezikatiza siku hizo.
Teule amezikatiza siku hizo. Amen. Nachotaka kusisitiza hapa, Mungu aliahidi kutogharikisha, lakini dhiki tutazipata kwa sababu ya kumpuuza nani? Mungu. Lakini maisha yanaweza yakaendelea, dhiki zisipatikane, kwa sababu katika wale watu wanaomuudhi Mungu kuna wateule. Kuna watu gani? Wateule. Mungu akazikatiza dhiki kwa sababu kuna watu gani? Wateule. Kwa mfano, nitoe historia kidogo. Wakati wana wa Israeli wanaokolewa kutoka katika maisha ya Farao, Firauni, walifika katika mlima Sinai pale, au sio? Wanaambiwa wanatakiwa waingie Kanaani. Amen? Ehe. Wametoka kule kwa Farao Misri, wakafika wapi? Mlima Sinai. Kapokea na zile amri 10. Lakini wanatakiwa wasiishie pale mlima Sinai, waelekee katika nchi ya ahadi, Kanaani, si ndio? Hekima na busara wakachaguliwa vijana kutoka kila mmoja katika kabila waende kutizama hiyo nchi ikoje, si ndio? Wakaleta taarifa wakasema ile ni nchi ya maziwa na nini, ina kila. Kwa hiyo Mungu ametuchagulia mahala pa kwenda ni pa zuri, tutaenjoy. Ila mzee, kuna mijitu miraba minne. Kuna mijitu, na sisi ninavyojipima tulivyo, hamna anayeweza hata huyu. Sasa mzee Musa, kama ulivyofanya kule kwa Firauni, na huko nenda upigane nao, ukimaliza utuambie sisi tufanyeje, twende, ila sisi yale hatuyawe. Mungu aliyaadhibu, aliwapa dhiki. Aliwapa dhiki kwa sababu Mungu amwambia nendeni mle, wamekataa. Aliwapa nini? Hakuwaangamiza.
Kuna vitu viwili, kuna maangamizi na kuna nini? Dhiki. Wakafika pale baada ya kupotea, baadaye Joshua akaamua baada ya kupita miaka karibia 40, kama historia zitofautiani katika vitabu. Baadaye wakajirudi wakaona hebu twende. Walivyokwenda, ukisoma katika kitabu cha Waamuzi utaona kabisa namna gani walivyofika, wakaweza kupata nguvu ya kuua mji mmoja mpaka mwingine, hatimaye wakaishi katika nchi ya maziwa na nini, wakaenjoy pale. Kila kabila likapewa eneo lake. Baadaye akaja mpaka Daudi akatawala pale, mfalme Daudi, baadaye mwanaye Sulemani. Lakini wakafundishwa maisha ya Taurati na ya Zaburi, wamwabudu Mungu ambaye anawawezesha wao kuishi kwa amani. Wakakatazwa ukabila, bali wote waishi kwa undugu na upendo na nini na amani. Baada ya kuondoka Solomoni, mwanaye alivyotawala walimkataa. Walifanyaje? Walimkataa, yakapatikana mataifa haya. Wakati lilikuwa taifa hili moja. Ile taifa moja likaitwa Israel, nyingine likaitwa Juda. Ule mchezo ulimkasirisha nani? Mungu. Ulimkasirisha nani? Mungu. Kuna manabii wengi walienda kuambia pale, akiwemo Isaya, akiwemo na nabii nani? Yeremia. Jamani, haya maisha tunayoishi Mungu hafurahishwi nayo. Wale waliokwenda katika nchi ya Samaria wakaenda wakaanza kuabudu masanamu na vitabu wakaachana navyo kabisa. Hawa makabila mawili, wa kabila la Yuda na Benjamini, wao kidogo wakabaki kwenye imani, japo walikuwa wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Mnanielewa vizuri? Kwa sababu ya Mungu kukasirishwa na maamuzi yale, aliwaletea dhiki miaka 70. Aliwaletea dhiki. Nani alikuja kuleta dhiki? Akuleta maangamizi. Kuna jibaba moja linaitwa Nebukadneza, jitu la Mungu. Lilikuja likawatandika, likawachakaza, likavunja mpaka hekalu la nani? La Mungu. Wakapelekwa utumwani Babiloni miaka 70. Yale yalikuwa maisha ya furaha. Na zaidi mnakumbuka habari za ndoto za Daniel. Lakini Daniel akamwambia Mungu, sisi tumekosea. Daniel alikuwa kipenzi wa nani? Tunaomba uturumie, uturudishie amani. Kwa sababu ya neno la Daniel, Mungu ni mkarimu, ni msamevu, akawasamee, wakarudi kwao. Lakini walivyorudi kwao, hawakurudi tena kujitawala, hakuwepo tena mwana wa Israel kutawala katika eneo lile. Wakaishi kama tunavyoishi sasa. Yaani wakaishi maisha ya ule kama Waingereza walivyotutawala. Kwa hiyo juu ni Mwingereza, wananchi ni Watanzania. Ndivyo walivyoishi. Kule walikuwa wanatawaliwa na Warumi, baadaye wa Masai, wale Mababylonian, lakini wakaruhusiwa kuendelea na ibada zao, ila kwenye utawala wasiguse. Mwanzo walijitawala kwa sababu ya kutomtii Mungu, wakapunguziwa mamlaka ya utawala kwa sababu ya kumkorofisha nani? Mungu. Mungu akaahidi kuwarudishia kupitia Mwokozi kwa agano jipya ambayo ndio Yesu Kristo. Sio, mnanielewa vizuri? Yesu Kristo akaingia Jerusalem. Lakini wakati anaingia Jerusalem, yuko katika mlima wa Mzeituni, akaulilia mji. Kwa sababu akajua hawa watu neema imekuja, wanakwenda kufanyaje? Kuikataa. Akalia. Licha ya kufanya tu kumkataa, wakapanga kumsulubisha, wakamuua, wakamsulubisha. Lakini wakati anasema, aliwaambia halitobaki jiwe hata moja juu ya jiwe jingine katika mji huu. Alivyoondoka kulikuja na mashini moja inaitwa Titus. Hebu sema Titus. Hiyo mashini ni hatari.
Kwa sababu wakati ule kwa Nebukadnezar walivyorudi, waliruhusiwa kujenga tena hekalu la kumwabudu nani? Mungu. Lakini Titus alivyokwenda baada ya Yesu Kristo, aliwatandika mpaka na lile hekalu wanaliota mpaka leo halijapatikana. Nazungumza Wayahudi hao, mpaka leo wanategemea Trump ndiye alijenge. Wako kwenye raha, wako kwenye dhiki, wako kwenye dhiki. Qur'an inasema waqatanahum fil ardi umam, waligawanyika dunia nzima, wameishi watumwa. Wale walikuwa mpaka leo wanatumikishwa. Wa Marekani nchi zote, yani ukiangalia dunia nzima watumishi wa Marekani ni Wayahudi. They don't have power but they can work on under supervision. Wakati Mungu amesema nyinyi ni watu wa juu, lakini sasa hizi wamekuwa watumwa. Ni dhiki, ni amani? Dhiki, kwa sababu ya kukataa maagizo ya nani? Ya Mungu. Baadaye akaja Nabii Muhammad. Nabii Muhammad akafundisha watu kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu akamwahidi Nabii Muhammad na wafuasi wake, iwapo mtaabudu katika roho na kweli, mtakuwa juu ya kila na kweli na mtabarikiwa. Waarabu walibarikiwa bwana. Walitawala toka karne ya 7 mpaka karne ya 19 ndio waliotawala dunia. Hakuna taifa liliwahi kutawala dunia kama wafuasi wa Muhammad. This is story. Yaani hiyo sio uongo, sio ni history, ndio ukweli huo. Hakuna taifa liliwahi kutawala dunia kwa muda mrefu kama wafuasi wa Muhammad katika historia ya dunia, toka karne ya 7 mpaka karne ya 20. Kwa sababu walizingatia nini? Maelekezo ya Mungu. Walivyotupa maelekezo ya Mungu wafuasi wa Muhammad, dhiki zimewakuta toka vita ya kwanza ya dunia, toka vita ya pili ya dunia, mpaka leo hakuna Muislamu hata mmoja anakunywa maji. Wameangamizwa au wana dhiki? Wana dhiki. Sema dhiki. Alikuja hapa Tanzania Mwalimu Nyerere. Amani tulionayo ni kwa sababu ya nguvu ya kimungu aliyokuwa nayo Mwalimu Nyerere. Yule alikuwa ni mtumishi wa Mungu, hakuwa na ubinafsi. Aliposimama katika madaraka, aliangalia wananchi wa Tanzania, hakuangalia maisha yake. Unahadisiwa habari zake wakati anatoka Pugu anakuja wapi? Kwenye ofisi ya TANU. Mama Maria kaacha kazi ya ualimu Pugu ili afanye mpango wa kuleta uhuru wa Watanzania. Atembea kwa mguu kutoka wapi? Pugu, anafanya kazi Lumumba na hana mshahara. Huyu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini katika mode of production, katika njia za uchumi, kulikuwepo na ubepari na ujamaa. Ubepari ni ushetani, akachagua nini? Ujamaa. Kwa sababu maisha ya kijamaa ni maisha ya kimungu. That was a saint man. Yule jamaa ni apostle. Lakini yale yale yaliyokuwa kwa wana wa Israeli akawakataza ukabila wa Tanzania. Mimi sio wa Benjamini, mimi sio wa sijui nani, mimi sijui nini, mimi sio. Yale yaliyowasababishia wakalaaniwa na Mungu ndiyo aliyoyadili nayo Mwalimu Nyerere. Mpaka leo Tanzania ni kisiwa cha nini? This is the truth, eh? This is the truth, reality, eh? Kuna maana nataka niwafikishe nyie. Alivyoondoka Mwalimu Nyerere, walikuja mabepari kutaka kuchukua rasilimali za nchi, akamwambia raia wangu mimi hawajawa na uwezo wa kuchukua, msitoe. Hivyo angempa fedha asingeweza kutajirika yule mzee. Alitunza kwa ajili yako, alitunza kwa ajili yako, alitunza kwa ajili yako. Kaondoka, hakuwa hata na nyumba aliyojengwa. Amemjengewa na jeshi, au sivyo jamani? Is there any man in Africa than Nyerere?
Kwa kazi aliyoifanya kuleta ukombozi wa Afrika, aliondoka na kitu gani? How much wealth ya utajiri aliyokuwa nao Mwalimu Nyerere? Wewe utatuambia wewe ni mcha Mungu sana kwa sababu unanena kwa lugha, umzidi Nyerere? Kisa tu unajua kunena kwa lugha, ucha Mungu wako ni nini? Kwenye jamii ya watu wanaoishi huko wanateseka, umesaidia nini wewe? Usaidia kwa kunena kwa lugha. Hakuna kitu. Huo sio ucha Mungu bwana. Ucha Mungu unaumwa vipi na shida walizonazo watu? Huo ndio utumishi wa nini? Nyerere tukaishi vizuri, tunapendana, tuna Tanzania, tuzungumze ukabila. Akaja mzee Mwinyi, kila kitu ruhusa, ruhusa, ruhusa. Nilikuwa naongea na mzee mmoja ananiambia tulikuwa sisi tunasoma uombi nauli, uombi hele ya kula, kwa sababu kila mahala miti yote imejaa matunda. Unachukua. Wale wazee wakija wakasema, jamani, watoto siku hizi wapite hapa, matunda yataoza. Neema zilikuwepo Tanzania hii kwa sababu kulikuwa na viongozi walikuwa wanamcha nani? Hakukuwepo na dhiki. Akaja mzee mmoja wa globalization akaleta mijitu ikaanza kupora Tanzania. Eti utanda? Walitutandika kweli. Akamaliza yule mzee muda wake, akaja mzee fulani hivi anacheka cheka ovyo tu. Akawakusanya wakajaa uhumu, kukajaa na ushetani. Tanzania hujawahi kutokea kama leo. Shetani ulio msicheke, ujue mimi sifurahishi mtu hapa eh. Naongea vitu mngelijua nalia humu. Ushetani umeshauona wa Sodoma na Gomora ulioko Tanzania. Wewe nenda Magomeni saizi. Nenda Bagamoyo muone mambo machafu ambayo Mungu hakuwahi kustahamili. Nenda Zanzibar muone vitendo vilivyomtoa Adam huko vinavyofanyika leo. Pamoja Mungu aliahidi hakuna gharika, ila alisema dhiki, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Mkiacha kunitaja mimi Mungu mtaishi kwa dhiki. Imekuja mashini moja ya Mungu inaitwa Dr. John Pombe Magufuli. Ai jamani, alipenda mimi lile. Yaani yule jamani brother yangu, siku nikikutana naye mwana wa Ibrahim tamkumbatia. Nampenda sana yule mzee yule. Kaanza kutetea wanyonge. Kachukua mabepari wote kafunga, fukuza, fukuza. Nyinyi mmechukua madini yetu, rudisha, mmechukua nini, rudisha, fisadi, fukuza, fukuza. Yule sio pasta. Yule sio shehe. Ni mtu anampenda nani? Mungu. Utajiri ulioko Tanzania, yale makinikia waliokuja walimwahidi mabilioni mangapi? Amechukua shingapi? Nani ana uchungu? Wewe una uchungu na watu wa Mungu? Wewe hapo ulipokaa una uchungu gani na watu wa Mungu walioko katika dhiki dunia hii? Watu wanazungumza vyuma vimekaza, vyuma vimekaza. Tembeeni muone watu wanavyoishi. Wewe unakula mlo mmoja huko da, nenda vijijini. Wewe una enjoy saizi tunakula vyakula hapo tunamwaga mwaga, tunachezea maji ovyo ovyo. Nenda tu, kuna mahala kupata tone la maji katika nchi hii. Wewe ni tajiri. What are you doing? Waondolee dhiki hawa. Wewe unajiangalia tu, Mungu amenitendea hiki, Mungu amenitendea hiki. Na Bakhresa asemeje? Bill Gates asemeje?
Kwa kweli ushuhuda wangu, nilikuwa sijapata kazi, nimepata kazi. Si umesoma? Kwani ulipewa kazi ungelikuwa ukumaliza hata darasa 7 kazi ungepata wewe? Sasa ushuhuda gani? Si elimu tu uliokuwa nayo. Ni elimu tu. Muulize, umepelekwa bila interview? Nilifanya interview sasa. Si elimu. Sasa interview ulisema Yesu Kristo. Takututania hapa. Nilikuwa sina kazi, nimepata kazi. Ulienda interview? Tulikuwa wangapi? 100. Kazi ilikuwa na za watano. Tulifanya mitihani mingapi? Mitatu. Ulifanya vizuri kwenye masomo, uliyaelewa ulipokuwa shule. Wala hamna cha Yesu Kristo wala nini. Ulifaulu vizuri tu. Kwa sababu kwenye wale watano waliopata hiyo kazi, kuna mtu hata Mungu hamjui na amepata na ameshinda. Yeye utamsemaje? Yeye akaongozwa na nani? Haswali, sio Muislamu, sio Mkristo, yuko disco, kila kitu yupo, na amefanya interview na amefaulu na amekuja kati, yuko anakula kitu anazunguka. Yeye anashuhudia nini? Takutuyeyusha sisi bwana. Nina dakika 4 tu. Lakini hizi dakika 4 msicheke. Nilichotaka kusema ni kwamba tizama TV saizi, nenda Kigoma uangalie wenye dhiki wanaotoka Kongo. Tizama. Nenda sehemu moja inaitwa Myanmar. Myanmar, tizama, he's a human being like you. Nenda Sudani Kusini, tizama. Jana Raila Odinga amejiapisha. What is going to happen tomorrow? Baada ya yule, nini kinacho yule watakao kufa ni akina nani? Hawana Kristo wale. Hawa Kongo hawana Kristo. Yaani ni wachawi, hawamtajagi Mungu kabisa wale. Lakini wako kwenye nini? Lakini Mungu alisema kwamba mahala penye watu wateule sitopeleka nini? Dhiki. Na mahala penye wateule ni Tanzania. Na mteule huyo ni wewe hapo. Sasa tuko hapa ili na sisi Tanzania tusije tukaingia kwenye dhiki, kwa sababu sisi wateule tunatosha kumfurahisha Mungu kupitia maneno tutakayatoa hapa tukaenda kuyazungumza kwa watu. Ndio maana we uko hapa ili uzuie dhiki iliyopo kwa Wakongo isiingie Tanzania, uzuie dhiki iliyoko Myanmar, iliyoko kuna watu wana dhiki Tanzania hii, vyuma vimekaza. Vyuma vimekaza kwa sababu Mungu alisema msiponiabudu mimi nitakuleteeni mtu wa kukupeni dhiki. Miongoni mwa mtu wa kukupeni dhiki huwa ni mtawala kama Nebukadneza, kama Titus. Mungu analichagua, analipa mamlaka kwa ajili ya kukutandikeni tu, na analibariki na nguvu likupigeni tu. Ndio maana unaona Waarabu leo hata kibiri takabiri, lakini huku Trump anaagiza vifaa vinafanyaje? Takbiri zinafanya kazi. Takbir! Sasa mimi ninachowaomba jamani, tukue kimawazo. Tuache self determination. Acha kusema mimi, tuseme sisi. Mungu mwenyewe katika lugha anazozitumia hasemi mimi, anasema sisi. Leo tuko mahala hivi pazuri. Angalia sehemu tunakomwabudia Mungu, kuna AC. Mimi nimeweza kwenda, nimetembea vijijini baba. Kuna watu wanaimba hawana hata aka kangoma aka kakumwimbia Mungu akapiga hivi, hawana.
Mungu tupe vifaa. Kajumba wanakokazungumzia humo ndani utaogopa wewe. Inawezekana amani tulionayo Tanzania ni kwa sababu ya hao walioko huko, lakini hawana maji, hawana dawa, hawana chochote. Sisi hawana hata mchungaji kama Pastor Dani wa kuwapa matumaini kesho. Wewe ulicho nacho na nafasi ulionayo hii, unataka Mungu akukumbuke, binadamu akukumbuke, umefanya nini? Kama Nyerere angechukua akawachukua wazungu, katembea dunia hii, wazungu wote walimkumbatia Nyerere, lakini madini hakuwapa. Kama Dr. Magufuli alivyozuia rasilimali, kafukuza kila mtu anafukuza, ili wewe na mimi tuishi vizuri katika nchi ya ahadi. What are we doing to support him? Mtu wa Mungu kama yule. Hata maneno tunashindwa kuzungumza. Hata maneno tutoke hata watu watatu twende barabarani tuseme jamani, Mungu aliahidi dhiki katika nchi hii, lakini au katika dunia hii, lakini kama kuna wateule dhiki haitokuwepo. Na Mungu amewaambia wana wa Ibrahim mtarithi nchi hii. Sisi ndio wana wa Ibrahim. Sasa mimi ninachotaka kumalizia hapa kuambia jamani, hii semina hii, we want to live selfless. Chochote ulichonacho, acha mali, but you can speak. Speaking haikugharimu chochote bana. T control. Eba yuko ukiwa unaongea unaingia gharama gani? Si unasema tu yale maneno. Yaani kila ukitoa neno unatoa hela. Watu hawaponi. Watu wangapi angalau tuwe kama T control? Tukaseme haya maneno. Sisi tuwe ni wateule. Dhiki zisitupige. Vyuma tulikuwa tunazungumza hapa, vyuma vikavu kwa mwana wa Ibrahimu havifanyiji? Hakuna. Hatuwezi kuzungumza kwa maneno kama hatuna jitihada ya kuwafikiria wenzetu walioko ambao hawako hapa. Wewe umepata neema ya kuwa kwa Pastor Caesar. Watu wangapi wanahitaji neema kama hii? How much have you paid to Allah, kwa Mungu kuwa hapa wewe? Who are you to be here? Umekaa humu, una enjoy vizuri, everything is there. Kila kitu kipo hapa. Una uhakika wa kula leo usiku na kesho nauli unayo mpaka kesho jioni. Who are you? Uliandika barua ya kumshawishi Mungu. Unatoa nini wewe kwa ajili ya Mungu? Nimependa sana. Hebu sema kweli, sema tena. Hapa Hapa kazi tu.
Hapa kazi tu.
Kwa mimi nawashukuruni. Mimi ndio message yangu hii ndogo tu. Ndogo tu kwamba jamani, you are driving, it's okay. Unaishi kwenye nyumba nzuri, it's okay. Lakini nataka niwaambieni tu kwa kumalizia maneno fulani mazuri sana yaliyoko katika Methali 27:1. Haya ndio maneno nataka nifungie haya maneno niliyozungumza leo. Kesho Mungu akitupa baraka tutaongea zaidi. Methali 27:1. Methali ndio proverb, eh? Yeah.
Methali 27:1. Usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja.
Turudie tena.
Usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa kwa siku moja na siku moja.
Kwa maana tusijisifu kwa kesho. Kesho tunaweza tukaamka hapa Caesar hayupo. Inawezekana, haiwezekani? Kwa hiyo sisi ndio tumeharibikiwa kwa sababu Caesar amekufa. Kesho tunaweza tukaamka Pastor Steve yuko pale nyuma, hayupo. Kesho tunaweza tukaamka huyu bwana anayeturekodi, msifikiri hana kazi. Huyu jamaa anatusaidia sana. Hii kazi sisi hatuiwezi. Hayupo, kesho kaamka kafa. Bwana haufi rafiki yangu.
Kwa neno langu Mungu aliotia humu haufi bwana. Lakini mimi nataka niwape tu mfano wa maneno ya think twice. Usijipe 100% kiasi hicho wewe. You don't know tomorrow. Yaani usirelax tu kwa hivi ulivyo saizi. You don't know? You don't know tomorrow. Tutumie hii neema tuliyojaliwa na Mungu. Mungu wa mbingu na watu wa mbingu wa ardhini waje kutukumbuka siku moja kwamba kulikuwepo na wateule, tunatembea juu ya neema walioifanya wao katika mgongo wa ardhi. Jamani, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza na mmebarikiwa sana. Asanteni.
Ya, mimi nitaiba tu dakika moja. Ustazi, maneno yako yameingia sana. Yameingia sana. Yaani umeongea level za juu sana. Yaani imenipeleka kwamba tunafanya nini ili tuondoke, tusiingie kwenye hiyo dhiki. Tunafanya nini? Mimi nataka nikwambie hivi, Tanzania hii mimi ninavyoiona kila siku, tumefanikiwa kwenye ukabila, tumefanikiwa sana, ila kwenye dini hatujafanikiwa kabisa. Kuna bomu kubwa la ajabu. Yaani kuna bomu kubwa la ajabu la udini ambalo ni mimi na wewe tunaweza tukalifanya likaepuka. Udini. Namshukuru Mungu, udini kidogo pale kwangu pale Grace kama vile haupo siku hizi. Japokuwa mwanzo ulikuwa mkubwa sana. Naona kama vile unapotea. Sasa twendeni huko mtaani tukaondoe hiyo mbegu ya chuki ambayo baba yetu wa taifa alifanikiwa kuiondoa kwenye ukabila, lakini hakuwa na ufahamu wa kuiondoa kwenye udini. Japokuwa ukisoma taarifa ya habari ya jana, kabla au baada ya taarifa ya habari ya ITV1 alikuwa anazungumza kwamba kuna watu kwenye uchaguzi wanakuja aidha watatafuta kukubalika kwa kabila anapotoka, mkoa anaotoka au dini. Amen. Sasa sisi kwenye dini iko ndani ya uwezo wetu. Kwenye swala la dini ipo ndani ya uwezo wetu. Semina hii inaangalia hilo. Apostle alichokuwa anaongea hapa, Apostle Hamza, kwamba wewe unafanya nini kuhusu hilo. Kwa hiyo uwe tayari kuamka, kutoka kwenda kuzungumza, kuwatoa watu kwenye baa kubwa kabisa ambalo linaweza kutuletea Burundi nyingine hapa Tanzania, inaweza kuileta Kongo hapa Tanzania. Tukifanya tu mchezo, dini inayotuletea hicho, na hamna shaka. Amen. Karibu.
Amen. Yeah. Asante sana kwa kuwa punctual kwa muda, kwa maana tulikuwa tumeplani saa 2:30 tuwe tunatoa mguu hapa, na tunazo dakika 3 tu za kumalizia. Naomba kabla sijamalizia nimkaribishe Pastor Steve angalau kwa sekunde 30 au dakika moja tusalimie, sio mbaya. Karibu Pastor.
Habari za jioni. Hongereni kwa mkate mzuri sana ambao umekuwepo. Nimepata kama dakika 35 hivi nikaziambulia. Kweli zinaonyesha hazikuwa za kubahatisha. Nimebarikiwa sana, na nachokiona mimi ni ile shauku ya huko nje huko, kiasi gani wanatamani kuona huu moto tulionao. Shauku yako ni kubwa kiasi gani? Nimebarikiwa sana, nafikiri tuonane kesho.
Amen. Thank you. Pastor, pia asante kwa kuwa mwaminifu kwenye muda wangu. Yeah. Moja ya skills za leadership ni time. Lazima tukomboe muda. Tunayo mengi ambayo tukiamua kuyaachia holela yatafika mahali yataharibu hata tulichopanda. Lakini tukijua kucheza na muda, kwanza inaleta ladha ya mtu kukusikia kwa sababu anajua uko smart kwenye time. Lakini pia Nitoe mwaliko kwako kwamba najua una moyo mwema kwa maana ya kupokea haya maneno yatakayokuwa yanaachiwa hapa. Natoa tu angalizo napomalizia. Kristo alizungumza habari ya mpanzi, na hao wote waliosimama hapa wamesimama kama wapanzi, wanatupa mbegu mahali fulani. Na Kristo akafafanua kwamba kuna wengine walipotupa zile mbegu ambazo anaziita ni neno lake, anasema nyingine zikaangukia kwenye njia, anasema ndege wakaja wakazila. Anasema ndege alikuwa ni nani? Anasema ndege alikuwa ni shetani. Kwa nini alikula au alizichukua? Kwa sababu wale watu hawakuzielewa, hawakuyaelewa yale maneno. Kwa hiyo hayakuachwa yaendelee kubaki kwao. Kwa nini hayakuachwa yabaki kwao? Kwa sababu yakibaki yataleta wokovu. Wokovu sio tu kutoka kwenye dhambi, lakini hata kutoka kwenye hii tunayosema vyuma vimekaza. Ni kweli tunaongea kama mzaa, lakini serious, hali sio vile tunavyoiongea. Iko serious kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunapokiface, tukiface kabisa. Na kama alivyosema ustaz, sisi ndio majibu ya hiyo. Kwa hiyo hilo la kwanza, usiache ya maneno yakachukuliwa kwenye moyo wako. Usiache ya maneno yakafanya nini? Yakachukuliwa kwenye moyo wako. Lakini la pili akasema mbegu nyingine zikaangukia kwenye mwamba. Anasema kwenye mwamba ni sawa na hawa watu ambao wakilisikia neno wanafurahi sana. Linakuwa ni neno zuri, linafurahisha. Ila anasema dhiki ikija, kwa sababu wakati wote unapopokea maneno ya Mungu huwa ni kama dhiki, huwa inatafuta hayo maneno uliyoyapokea ili yanyang'anywe kwako. Kwa nini? Yakinyang'anywa unabaki hivyo hivyo. Siku zote maisha yanakuwa yanaenda, hakuna chochote kinachotokea, kwa sababu kinachofanya mabadiliko yatokee kwako ni yale maneno ambayo umeyashikilia. Dhiki ikija inapambana kwako, sio kwa sababu inataka ikutese wewe, ila inapambana na maneno uliyopokea ili yatoe. Anaposema dhiki anasema nini? Udhia, tabu, umaskini. Yaani hii unaosikia umaskini, jumla yake ndio dhiki. Kwa hiyo unasikia maneno fulani, alafu umaskini unakupiga mpaka unasema wazushi tu akina ustazi nani akina mzee wa neema, wanatutia tu moyo, hii sio kweli. Yaani ni kitu mtu anasema tu ndani ya moyo wake, ila nje asemi. Kwamba mambo unajua tukienda kwetu tunasikia maneno yanatutia moyo, angalau tunaendelea kuvumilia. Hatuko hapa kutiana moyo tuvumilie wala tufanyane kuwa sugu kwenye matatizo, hapana. Tuko hapa ili wokovu utokee. Naeleweka nachosema? Kwa hiyo dhiki ikitokea, anasema huyaachilia yale maneno. Maana yake wanarudi kuishi kwenye mfumo fulani nje na vile Kristo alivyosema kwenye maneno yake. Kwa hiyo maana yake ile dhiki inakuwa imefanikiwa kuwatoa. Anasema watu watatu hawa ni wale ambao mbegu zilidondoka kwenye miba. Anasema hawa watu mbegu zile zilisongwa na ile miba. Na hawa watu wanaofananisha ni watu ambao shughuli za maisha haya, anasema mali na anasa vinalisonga lile neno, halizai. Sio naelewa kanasema eh? Yaani shughuli, mali na anasa. Haina maana kwamba tusifanye shughuli, ila shughuli sikuteke. Sio naelewa kanasema. Yaani kwamba visisonge mpaka vikakuibia neno. Yaani vikaiba kile ambacho kingezaa. Afu wanne ndio anawapongeza. Anasema hawa ndio ambao mioyo yao ni kama udongo mzuri. Anasema kwa wema na uvumilivu wa mioyo yao wakazaa. Wengine 60, wengine 30, wengine 100. Kumbe katika haya maneno kuna uvumilivu na kuna wema, ili yazaliwe, yazae kile ambacho Mungu amekiachilia kwenye maisha yetu. Mgeukie jirani yako unapomalizia, mwambie dhiki yako iliyo ya muda, dhiki yako iliyo ya kitambo kidogo inakufanyia utukufu uzidio. Mgeukie na mwingine mwambie dhiki yako iliyo ya kitambo inakufanyia utukufu uzidio. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Tuimbe tena, hakika, hakika wema Fadhili zitanifuata mimi, ninakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha ya. Imba tena mara ya mwisho, hakika hakika wema nazo fadhili zinanifuata, zinanifuata mimi. Ninakaa nyumbani mwa Bwana, ninakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Kwa sababu wewe ni uzao wa Abraham, umebarikiwa. Kesho saa 11 tunaanza tena darasa. Tunakutarajia kufika kwa wakati na darasa litaanza kwa wakati. Asanteni. Sorry.